Usikisa jana mtaa fulani huko hivyo Ukambani, Raila Amolo Odinga alikuwa anasema vile amekuwa akiwin elections zote kutoka 2007, 2013, 2017, like zote. Na mimi nikakaa hivi nikajiuliza aje, kwani ndio kama una win zote, mbona haukui declared? Like okay, tuachane na baba, assuming ni wewe umekuwa ukiwin, wewe unaweza achilia kiti ati for the sake of your country? Si ni upigane mpaka uchukue kiti yako, because leadership ni kitu ya kuchukua, sio kitu ya kupatiwa. Nyi mliona amri jeshi against all odds alichukua hiyo kiti, uanga very bad. Sasa usikii Rawa amekuwa anasema that vile elections zetu zimekuwa ni elections shambolic. Hey, watu wa mlima mtanisamea. Anasema that hapa hivi Kenya kama kuna kitu yenye hatuna ni electoral integrity. Sasa mzee nikuulize, kwani hujasikianga Rawa akisema that hata tukifukuza saa hizi Ruto haitasaidia? Ile kitu yenye tunataka saa hizi ni good governance na maendeleo. Lakini pia hebu niulize, the only reason yenye inafanya watu waseme Ruto aingie ingie si ni because hakuna hiyo good governance na hakuna maendeleo, ama ni aje? Okay, achana kwa kapati. Then amekuwa anasema aje that 2027 is very far. We need to live in the moment, eh? Ishi, achana 2027, baba anakwambia ishi leo. Mambo ya 2027 itakuja yenyewe, itajipanga. Sasa seneta wa huko hivyo pande za Murang'a aitwa Joe Nyutu. Usikii Bazenga alikuwa anaambia aje Rao that vile wakishikana na akina Gachagua na akina Kalonzo hizo, okay, nilikuwa nataka kusema kosokoso, achana kwa kapati. Wakishikana hao watu wote ati watapatia Rao ushindi ya Queen presidency. Sasa lakini ukiangalia huyu mwenye mnaambia shikana na akina Gachagua, yeye mwenyewe amevaa kama nani Ruto, kofia ya 700, kaunda suit, like hivyo tu mazee. Sasa ase mimi sioni kama ati watakuja kuachana, lakini baba vile anasema to live in the moment, ni kama mtu mwenye anatusikiza, lakini tena akona mipango zingine zenye zitatokelezea na hivyo mbele. Kwani baba haja defend MOU ile yenye walisaini huko hivyo KICC, akisema that hii kitu kazi yake ni ku make sure that hapa hivi Kenya kuna maendeleo, eh? We are doing it for the sake of Kenyans, si ati sake ya interest zetu na kila kitu, eh? Uanga very bad. Usikisa jana mtaa fulani huko hivyo Ukambani, Raila Amolo Odinga alikuwa anasema vile amekuwa akiwin elections zote kutoka 2007, 2013, 2017, like zote. Na mimi nikakaa hivi nikajiuliza aje, kwani ndio kama una win zote, mbona haukui declared? Like okay, tuachane na baba, assuming ni wewe umekuwa ukiwin, wewe unaweza achilia kiti ati for the sake of your country? Si ni upigane mpaka uchukue kiti yako, because leadership ni kitu ya kuchukua, sio kitu ya kupatiwa. Nyi mliona amri jeshi against all odds alichukua hiyo kiti, uanga very bad.